Hii ni fursa pia, maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku, mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap, unaambia director nianze kushuka. Pap pap. Zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10, sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba. Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji watu twende huko mbele. Kaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule. Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga, hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa Wopa, bwana, sikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa au una KCD chako umerekodi, nampa. Yanga inaunganisha watu namna hiyo. Hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la fainali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale.